Naam, mtazamaji wa Yes Online, natumai uko poa na unaendelea sawa bin sawia, na kama hauko poa basi afya yako itakaa sawa muda si mrefu na Mungu atakusaidia iwe hivyo. Sasa hii leo kwanza, kuanzia jana kama nitakuwa sahihi, kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Young Africans wako kwenye mazungumzo na management ya kocha Rulani Loae Mokwena Mlungisi. Wengi wanamfahamu kama Rulani Mokwena, lakini hayo ndio majina yake manne. Taarifa ambazo zilikuwa zina trend ni kwamba Young Africans wanategemea kukamilisha dili hilo kabla wiki hii haijakamilika. Kwa tafiti zangu nilizozifanya, yes of course Young Africans wameanza kumapproach Mokwena na mapema waliwasilisha ofa kwa management yake, na taarifa ambazo zimekamilika ni kwamba Young Africans walikuwa napata changamoto kwenye issue ya mshahara. Mshahara kidogo ilikuwa changamoto, lakini kwa mujibu wa vyanzo kutoka hapa Tanzania vinasema kwamba Young Africans wamekubaliana na Rulani Mokwena kupunguza mshahara wake. Kama unavyojua profile ya Mokwena, so mtu wa kulipwa milioni 50 kwa mwezi. Inawezekana ikawa 70 mpaka 100 huko kwa mwezi. So nadhani Young Africans kama hizi taarifa ambazo zinasikika ni kweli, basi inawezekana wamefanikiwa kudiscuss hizo issue za mishahara na mambo mengine mengi. Kwa hiyo issue iko hivyo, na taarifa ambayo ni ya uhakika zaidi ni kwamba Young Africans mapema ama mwanzoni walianza mazungumzo na yule Florent Ibenge, lakini mwisho wa siku wakaja kugundua kwamba haitawezekana kwa sababu kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya Florent Ibenge na Simba Sports Club ambao ni wapinzani wa karibu kabisa wa Young Africans Sports Club ya Tanzania. Sasa niwakumbushe kitu kimoja. Kwa Rulani Mokwena yeye hivi sasa anachotafuta ni mafanikio, sio pesa. Yaani kama pesa anayo. Kumbuka jamaa na timu yake, ana timu yake yeye kabisa anaimiliki. Inaitwa Poison FC. Ipo madaraja ya chini huko Afrika Kusini. Kama nitakuwa sahihi ni ligi daraja la pili. Kwa hiyo jamaa sio maskini kiasi hicho. Yaani sio kwamba yeye anafundisha ili apate pesa na nini. Yaani pesa zije, lakini kwanza mafanikio. Sasa nina uhakika Young Africans kama watampata lazima atawapa mafanikio, lakini kocha yoyote lazima afanikiwe akiwa na wachezaji wazuri. Of course kuna mbinu, kuna nini, lakini kocha mzuri yeyote anahitaji pia wachezaji wazuri ili afanikiwe kuinput zile mbinu zake. Hayo ni mawazo yangu mimi, labda wewe unaweza kuwa na mawazo binafsi. Unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment section na nikaona. Cha ziada zaidi kutoka kwa Rulani Mokwena ni kocha ambaye anapenda mpira wa kasi, Mpira wa kasi, pasi nyingi, lakini vile vile kama mchezo unahitaji timu kushambulia zaidi huwa hajali pasi. So mambo yako hivyo, lakini nadhani maelezo zaidi utayapata kwenye clip ambayo inafuata, kama ikibidi kuyatolea maelezo hayo. Usisahau kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kukutana na posti kutoka kwenye chaneli hii pendwa ya Yes Online. Unaweza ukashare pia kwa ndugu yako ambaye ni shabiki wa Yanga ama mpenda soka, akaisikia taarifa hii ama akaipata kwa uzuri. Wengi huwa hawajui faida ya kusubscribe. Ukisubscribe manake kila nikipost, nikipandisha post yoyote unakuwa wa kwanza kuona, yani inakuwa yani wewe unakuwa mtu wa mwanzoni mwanzoni kabisa kufikiwa na posti hii. Asante, mimi naitwa Edibily Gaston Ndakwala wa Yes Online.